Asanteni sana. Mbuya mono, mbuya mono ekwaya ase ogotera okuya naende mwatobekire buya. Nkoira chinsa echi ase okwarigania omohead teacher bwa esukuru atoretere chinguru chia esukuru. Members of staff, please parade them. Aba nabwo chipira chia esukuru, nabwo chinguru chia ekenyoro. Mr. Teacher.
Yangu ni ya kupeleka karibu, yako ni ya kuweka mbali.
Thank you, our CSO. May I welcome my staff. Welcome. Maybe kwa speech yangu ndio nitaongea, maybe nitafanya introduction kidogo because wakubwa wangu wako hapa, kuna jambo ambalo nitawaambia mbele ya wazazi, msiwe mkinipiga, si ndivyo? So you know this school is a comprehensive school. This complex in a way because na four schools in one compound. Dansia na Chekechea, PP1 and PP2, we have two teachers, Madam Martha Apiemi and Susan Umanyi. Susan Umanyi is not feeling well, is not around. Maybe.
Wageni waheshimiwa na wazazi, nawasalimia hamjambo. Martha Apiemi, in charge of ECD.
Thank you. Primary section. Nikianza na aya, grade 5, Madam.
Wageni waheshimiwa, wazazi, wanafunzi, hamjambo. I'm Priska Mariasi, in charge of grade 6.
Wageni, wazazi na walimu wenzangu na wanafunzi, hamjambo. Evelyn Omari, in charge of grade 1.
Wageni, wazazi na walimu wote, hamjambo. Isabella Kerio, grade 2.
Wageni, wazazi, wanafunzi na walimu wenzangu, hamjamboni. My name is Jane Okendo, in charge of grade 4.
Hamjambo nyote. Susan Onjiri, in charge of grade 2.
Wote. I'm Mr. Dennis Mungare, in charge of grade 9. Thank you for coming.
Good morning. Good morning. Bridget Omosa, grade 8.
Good morning. Good morning. Diana Aisoe, grade 7.
Si hao walimu wanafanya kazi nzuri? Eh? Thank you, thank you. Now tuingie kwa wale wageni ambao wametuleta hapa, ambao wanasimamia the special unit. Tufanye introduction.
Nashukuru mwalimu kwa nafasi. Wageni mashuhuri ambao wamefika, wazazi, wanafunzi, hamjambo? Hamjambo. Kwa majina naitwa Chadi Omurwa, in charge of SME Intermediate class.
Guest of honors, parents, wanafunzi na walimu, hamjambo.
I'm Cherono Lois Onsinyo, in charge of SNE Foundation class.
All protocol observed. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Mjambo. Niko na jina moja linaitwa Ambrose Bosire ambaye anasimamia pre-vocational na darasa mpya katika shule na ndio kubwa sana katika shule hii, inapatikana upande ule. Karibuni nyote.
Wa mwisho ni
All. Karen Nyaboke Miregwa, the deputy of this school. Welcome you all.
Mr. Migos Ogamba alikuwa hapa mwezi gani? Alikuwa hapa mwezi gani? Alikuwa hapa juzi akifungua lile darasa. If you look around in November, lile darasa lilionekana katika breaking news. When the cabinet secretary came here, over the news bulletins, KTN, what, ilionyesha kwamba the cabinet secretary was in Nyamira County to launch grade 9 in Borabu Sub-County, Mekenene Comprehensive School. Pigia mweticha makofi. Ukiona vyaelea ujue vyaundwa. When you see the cabinet secretary coming to Nyamira County na anachagua Borabu, inamaanisha a lot of good quality ilifanya kwa ile darasa. Because waanzilishi wake kama sub county director, county director walikuja hapa, they went round all the comprehensive schools, then they picked the best. That is Mekenene grade 9 classroom funded by National Government Ministry of Education. Now that the whole country is focusing on Mekenene, na sisi kama education office, we want to put up our socks so that we staff the school adequately. Ndio maana nimewaletea TSC, Teacher Service Commission, mwajiri wa walimu. After the BOM chair amemaliza, I like to give the Teacher Service Commission opportunity to talk. So, BOM chair, give us the board. Tupatie halmashauri ya shule.
Asante bwana ofisa. Naomba board members mweze kuja mbele. Officers tulipewa board member 13, lakini wale ambao ninaona hawazidi 6, they are less than 6. Kuna wengine walichaguliwa hata majina hatujui wanapatikana wapi, hatujui walienda wapi. Board members, kuna wengine wameketi hapo, mje mbele haraka. Mogeni. Officers, hii ndio board ambao tunashirikiana nao. Naomba waweze kutaja majina ndio nitoe statement zangu baadaye. Tutaanza na huku, nasema majina.
Na wasalimu hamjambo nyinyi wote. Kwa majina naitwa Mogeni Leo, represented class 6.
Hamjamboni. Alexina Nyabera, a board member.
Na wasalimu nyote hamjambo. Naitwa Mary Kerubo, in charge of Junior Secondary.
Ambrose Bosire, in charge of the teachers.
Thomas Morara, a board member.
Biamole Borogo Dickson Omonyambane.
Nilikuja tukaketi na head teacher, tukaulizana maswali mawili. Swali la kwanza tuliuliza kwamba hii shule mwalimu tumepatiwa, na ikiwa na hali hii, je, tutatoboa? Mwalimu akaniambia vile nimetoka Turkana nimekuja na akili fresh. Na mimi nikamwambia vile nateremka kutoka huko mlimani na mimi akili yangu ni fresh. Sasa nikamwambia ukichanganya ya Turkana na hapa Kisii, hii shule lazima ibadilike.
Tukaketi chini tukaanza kuweka mikakati. Tukasema mwalimu sasa tufanye kazi. Mwalimu naye akaniahidi ya kwamba mi katika mambo ya darasa na walimu niachie. Nami nikamwambia kwamba kitu tutafanya cha kwanza, kuna wanafunzi ambao walisoma hii shule na Mungu amewabariki, wengine ni advocates, wengine ni wanafanya kazi kubwa kubwa. Tukaulizana tutafanyaje tuweze kupata hawa watu. Nikamwambia niachie nianze kutafuta wajaji. Ndiposa tukaanza na ndugu yetu Dan, tukaanza na ndugu yetu Kefa huko. Kefa huko akatuuliza ile shule, je, wanafunzi wanafanya mtihani namna gani? Tukawaambia tunapeleka Kijauri kwa cyber tunatoa photocopy. Kefa akatuambia ya kwamba nitawaletea printers. Bwana officers, nafikiri ukiingia kwa ofisi tuko na printer mbili, moja ndogo na ingine kubwa. Hiyo ni kazi ya ndugu yetu Kefa. Simkampigia makofi. Pia Osero ambaye ni area MP naye akatuambia kwamba ile shule ya Mekenene inaonekana vibaya, kaja akang'oa mabati, mkiangalia hapo juu aliweza kufanya replacement. Naye simungempigia makofi. Sasa bwana afisa, tuko na shida moja, kuna darasa hapa ili limefungwa, ukiingia hapa ndani unafikiri ni ng'ombe zinalala huko. Kwa hivyo tumeweza kuandika barua kwa CDF. Nafikiri kabla hatujatoka bwana Osero kuna representative anatuma, na ikiwezekana huenda akatuletea maji kidogo. Si mungempigia makofi hata kama hamjaona kitu. Haya, pengine ndio wanakuja. Kwa hiyo bwana ofisa, hii shule tunakuhakikishia ya kwamba tungetulia kwanza. Hii shule few years coming, Mekenene will be a modern school. Na ikiwa tunahitaji iwe modern school, nafikiri uchaguzi iko mbeleni, mtaangalia vile mtachagua au area chiefs wako hapa. Lakini tuko na shida moja shule hii. Kuna baadhi ya wazazi wanazidi kutupa mawe shule. Maitanda wasia soli konde ndia na kokora gento kie. Ndikonde na kobora baigoli. Kwa hivyo tungeomba tuweze kushirikiana ili shule pia mazuri yako njiani. Wango iga muranyora yabeire boarding yengi mokogoka. E government yetu achibese na tutonyore school borders. Egetinto bwate chinyomba chire magega iga hata wesi bwana ofisa. Mungu akubariki kwa kazi unayofanya. Kila mara unatembelea shule. Iwe ni weekend, saa ingine unapita ghafla kuangalia shule inaendelea namna gani. Kwa hivyo Bwana akubariki na ofisi yenu yote. Asanteni sana.
Hii shule inaongoza. Kama mngefunguliwa muangalie masomo, the last KCPE yenye ilifanywa 844, we came here and we celebrated here. It was the most improved school in Borabu Sub-County. Pigia shule makofi. Ukiangalia matokeo ya CBC ya mwaka jana, wanafunzi walifanya vizuri, wapigie makofi. Kwa hivyo mwalimu mkuu, together with your members of staff, together with your able bomb chair, ni kongole kwa kazi mzuri ambayo mnaendelea kuifanya. At this juncture, I want to give the chief guest, the guest of honor, mwenye ametuleta hapa. Mnamjua? Ningependa kuchukua fursa hii kumkaribisha the donor. The donor mwenye alituma pesa ikajenga ile choo, and it has given us the best product before I invite the TSC Service Commission. So Mr. Donor, tumkaribisha kwa makofi.
Asante sana director. Yeah. Pia muna sokorusia bana egetambaa kioboso. Abana omwana no omwana. Omwana asanteni sana. Tiga toigwe korwa ase omogeni. Omogeni taturusetie obosoku. Mbuya mono. Karibu.
Yes. Director, Sub-County Director of Education ambaye ametoka, Human Resource Officer, Special Needs Officer, the area chief na chief mwingine kutoka juu, members of the BOM, chairman, walimu wetu, wazazi na wanafunzi, na wasalimu hamjambo. Hamjambo tena. Ndiyo mimi, wangapi wananijua? Hebu nione mkono, wangapi? Asante. Wangapi wanajua Daniel Ogwoka Orina? Wangapi wanajua huyo kijana? Ah, hawamjui, wacha nione hapa. Oh, hawanamjua. So mimi nimesimama hapa kwa niaba ya Daniel Ogwoka Orina ambaye ametufanyia kazi nzuri hapa nyuma. Sikukuja peke yangu, tumekuja na ndugu yangu. Wangapi wanamjua huyo? Evans, yeye ndiye anatumwa sana, Elda ndiye alikuwa anatumwa sana hapa. So sina speech kubwa ya kutoa. Daniel amewasalimia, mmemsalimia? Daniel ametoka hapa Ijumaa on Friday. Leo ni lini wana? Tuesday. Oh, ametoka hapa on Saturday morning. On Friday alikuwa hapa kufanya final touches ya hii. Saturday hapendi kusafiri, lakini ilimlazimu asafiri on Saturday. So akasafiri akafika Nairobi, akalala, asubuhi yake akaamkia, akafanya shughuli mbili tatu, akapanda ndege saa 4 na kusafiri kwa masaa 14 mpaka New York. Alafu kisha akaproceed kwenda Dallas, Texas, mahali anafanya kazi. Hakutaka kwenda. In fact hakutaka kwenda, alifeel akuwe hapa ili wazazi waweze kuona na aweze kuona the project ya kwamba aliyoanzisha. So natoa naomba ruhusa yake kwa sababu alitakikana sana mahali pake pa kazi. Nataka kuzungumza mambo manne yake ambayo ameniambia haraka haraka, sitaki kupoteza muda. Mambo manne ambayo ametupatia azungumze au ninazungumza kwa niaba yake. Number one, amesema hivi ya kwamba Dan si tajiri. Dan si tajiri ambaye mtu anaweza kusema tajiri amepatikana hapa ambaye anaweza kutufanyia kazi. Kutoa, Waswahili wanasema ni nini? Kutoa ni moyo, usambe utajiri. Ya kwamba okorua no moyo bwogwancha tariga bobwate. Dan amejinyima kwa sababu ya hawa watoto. Dan anafanya kazi, analipwa mshahara, analetea watoto. Namjua Dan, namjua Dan. For sure hatuwezi sema he is a very rich person just kwa sababu ako pale. Ni moyo aliokuwa nao wa wanafunzi hawa wa special unit, and he has a very soft heart kwa wanafunzi wa special education. Hebu tupigie makofi kwa hiyo. Namba mbili, amesema to challenge vijana wetu ambao wako nje, vijana wa Mekenene, vijana wa Matutu ambao Mungu amewabariki kwa njia moja au nyingine. We take the mantle, tuchukue usukani. Wazazi wetu waliotuleta hapa hawako, wengi wametutangulia katika haki, wengi wametutangulia, wengi wameenda. Wale tuliobaki ni akina nani? Ni sisi. So let us take the mantle na tuanze shule hii na tusaidie vitu vinavyoweza kusaidia wananchi na zinaweza kusaidia Ekenyoro. Our parents ndio walianza shule hii. Where are they? Ukiona mzee Mamboleo Sano ndio walianza shule. Ukiona mzee James Makori ndio walianza shule. Ukiona mzee Johnson Orina ndio walianza shule. Ukiona mzee Cholo huko ndio walianza shule. Where are they? Wametutangulia. So sisi ambao tumebaki, let us take that mantle kama vijana wa kijiji ensi nyomanyago kwanwa Tabaona kanyewa murabage na lini. Let us take that challenge. Tusaidie na sisi mahali tunaweza. Kutoa ni moyo, si nini? Si utajiri. Nambari ya nyingine ni hivi ya kwamba in a school like this lazima tuwe na ushirikiano, ushirikiano wa wazazi, ushirikiano wa walimu, ushirikiano wa administration, ushirikiano wa ministry na kila mtu, hata na wanafunzi. Tusiposhirikiana hatutapata kitu chochote. So tushirikiane tafadhali, tushikane mkono ili tuweze kusaidia kuleta maendeleo katika jamii yetu ya Mekenene na Arari na Matutu, tafadhali sana. Alafu tuende nyingine ambayo Dan anasema. Dan hakufanya project hii peke yake. Dan wakati mwingine anaishiwa pesa, anasema, "Hey my friend Victor Makori, una kitu?" Victor anamwambia, "Yeah, I can help you. Hebu leta shilingi 100." 100 si 100 tu, 100,000. Analeta mchanga wakati mwingine, analeta kokoto, anamsaidia. Sio yeye peke yake, Zaki Migiro pia alitoa. Alafu area MP Patrick Osero alileta tanka ambayo iko pale nyuma, imewekwa kwa special needs unit pale iko, na sio peke yake, hata wakati mwingine alikuwa anaingia nyumbani kwa ndugu zake, hata sisi wenyewe, hebu tusaidie bwana, nimekwama hapa. Ndugu zake wengine ambao wako huko, anawaambia nimekwama hapa, tafadhali tuma dola kidogo kidogo mlionayo. Wanatuma na wanashirikiana na wanasaidia. So Dan amewarudishia asante wote ambao walimsaidia, na sana sana kuna kijana hapa Roger Mwangi. Roger ako wapi? Roger Mwangi. Oh, Roger is there. Huyu kijana is very instrumental, very very instrumental. Yeye ndiye analeta pump, piga maji yaende juu. Yeye ndiye analeta mtu wa rangi, yeye ndiye anaangalia watu wa kujenga. Sio mchezo. Roger, thank you so much. Alafu lastly, Dani anasema hivi, project hii si yake. Project amewachia shule, project amewachia jamii ya Mekenene na jamii ya Matutu, amewachia hiyo project. What do we do with the project? Vile ambavyo mmeambiwa tukitunze project hiki kidumu, ili muweze kuitumia na mtumie kwa kizazi kinachokuja. Sio hivyo, haiishi saa hii.
Hii ni kitu inaweza kudumu miaka na mikaka. So tukiitunze hiki, tusikitunze ili kiweze kudumu, ili kiweze kutusaidia na watoto wetu. Tumejua specially challenged, sio watoto wa kuachwa nyumbani, ni watoto wa kuletwa outside. Gaki, hawa ni watoto wa kuachwa nyumbani. Tuwalete watoto hawa wawe wamelemaa kwa miguu, mikono, kiakili, kila njia. Watoto kama hawa ni wetu katika jamii, tuwalete shuleni waweze kufundishwa. Walimu wako hapa, nimeona walimu na hata wamesema area zao very special areas, hata zingine sikuzielewa, very special. I'm happy ya kwamba kazi mnayofanya walimu, it is exemplary, very good work. So lakini walimu wale wasimame ni waone tena. Wale walimu wa special education unit ndio hawa. Oh, yule ni Jad. Jad, I'm very happy ya kwamba Jad was my student. Huyu alikuwa mwanafunzi wangu, nimemfundisha Kiswahili na history huko Omoyo. I'm very happy. Thank you so much. Madam tunaishi na yeye, ndugu hapa tunajuana kabisa. So thank you so much kwa kazi nzuri mnafanya. Dani anasema hivi, hii sio mwisho. Wale ambao watazungumza waongee Kiingereza kidogo. Kuna watu wanasikiliza kule na wanataka waelewe ni nini ambayo inafanyika ili walete. Like the way I'm talking, there is a donor already amesema analeta towels nyingi. Towels, unajua taulo? Towels nyingi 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 wanafunzi hao wapewe ili waweze kuoga at least twice or three times a week hapa katika shule. Tuliona wana maji ya moto, so waweze kuoshwa hapa na wajipanguzie towel mzuri. Wangapi hatutafurahia hiyo? Tumefurahia hiyo. Na pia amesema pia amepata donor, mtu ambaye atawavisha nguo. Sasa hatuwezi zungumza vitu nyingi ambazo hazijakuja, zikikuja ndio tutaziona. Atawaletea nguo, atawaletea viatu ili wavishwe viatu na nguo. That is what he told me, ya kwamba there is a donor coming. So tutunze hiki ambacho tulichokiona, so that these things are coming. Hata chakula, Dada hawezi kutupatia chakula, but analetea watoto. Alileta mchele, ule mchele ni wa kutoka wapi? Aliutoa huko mchele wenyewe, na hata maharagwe anayatoa kule. Aliweka kwa container kubwa, akaleta kwa room yake, anatoa kidogo kidogo. So can you see vile anavyopenda wale watoto? So kwa hayo mengi, nataka kuwashukuru kwa kuwa hapa and thank you for everything. God help you, na Mungu awapatie Dani na vijana wetu nguvu ili waweze kutufanyia mazuri ambayo Mungu atawezesha kufanya. Thank you so much. Kabla nimalize, kuna mwalimu who is very special to me. Huyu mwalimu very special to me. This one was my principal in high school. Naweza kusema principal wangu wa shule Matutu Adventist ametufundisha mwana ulio rali, ametufundisha mathematics na CRE. This was my principal. I have a lot of regard and respect for him. He mentored me na ninapomwona I feel energized. Mwalimu wasalimie tu just one word.
Siku ya leo. Going forward, wale wana hiyo moyo pia tunawasihi, kama unaweza pia jitolea na ufanye jambo lingine. Mambo ni mengi ya kufanya kwa shule kama hii. Inaweza kuwa ni gari, inaweza kuwa ni vitabu, inaweza kuwa ni madawati, chochote ambacho unaona kinafaa, lakini mtu halazimishwi. Amesema moyo kutoa ni moyo, sio utajiri. So mtu halazimishwi, ni kama kutoa sadaka kanisani, unatoa ukipenda, kuona usitoe pia ni sawa.
So ni moyo wako. So we are happy for that, na tunaomba hiyo spirit iendelee amongst ourselves. Jambo la pili ningependa kuongea kuhusu the board of management. Chairman ameketi hapa, wenzake niliona wamejipanga hapa, lakini wakati wa kuitwa some of them were not even willing to appear here. Mpaka mtu anaambiwa si ukuje, kwani wewe hujui wewe ni board member? Then why did you come here? Si ungekaa tu nyumbani. Hata kuja mbele ya watu tukujue pia ni shida. So what I'm trying to say, a school is run by a board of management. So a united and strong board of management takes the school to greater heights. Sasa kama wewe huna confidence na wewe ndio board yenyewe, unataka nani awe na confidence better than you? And you're the topmost organ in the institution. Juzi nimekuwa, let me use an example. Juzi nimekuwa na shule fulani, board imekuja kule kwa ofisi. The complaint they had, wanasema ya kwamba walikuwa wanafaa kuajiri some two people. So the two candidates were there, the board was there, the head teacher was there. So wakaanza hiyo shughuli yao. Towards the end, the head teacher wanted one person from this group, anatoka clan yake. One of the board members, the other one was the son. So automatically that was conflict of interest. Sasa ikaleta shida, moto ikachemka pale kwa hiyo mkutano. So the headmaster said no, kama sio huyu wangu then there's nothing like that. So the board badala ya kusolve hiyo issue vile walikuwa naona iko, they came to the office. Sasa mimi nawauliza, mmekuja kufanya nini? Are you telling us that the head teacher, the headmaster is above you? When she overrules matters in a board meeting, then you succumb to it, you come here crying. Are you not telling us that you are incompetent? We are supposed to sack all of you and appoint a new board? Because you are the board is the head of the school. Sasa kama headmaster ana overrule the board, then the board cannot solve such a simple issue. Mnakuja kwa ofisi. Are you not reporting your incompetence to us that you can't perform, the headmaster is above you? So what I'm trying to say, based on what I've seen here, it means some of the board members have no confidence in themselves. Na kama wanaonyesha mbele ya watu, how do you behave in a closed boardroom? So let's be strong enough, tuonyeshe mfano mzuri, ndio tuweze kushikilia headmaster, shule iende mbele. For a long time I've been hearing about making this school a special school. I think it began with the previous head teacher, sio? Si wewe. I think he applied and then something he didn't do correct in that application. Am I right? Yeah. Now that you know. So you correct that problem, make the correct application so that we look at it and see if it merits so that that status can be given to our institution. And that will also add a lot of benefits to the school, to the community, and to the learners. Much have been said. Today is about celebrating the new initiative that has been done by a friend. It's not our day. So I think that is enough for today. We shall keep talking as we progress on. Asanteni.
Asanteni sana mwachiri wa walimu kwa hotuba mfupi. Si tuko na furaha? Ningependa kusikia maoni ya wazazi. Wazazi wa shule hii, ningependa mmoja wenu kwa jina Church. Church a parent, if you are around. Na mzazi mwingine from Possibility Ministry. Tunataka kusikia maoni yao. There's another representative.
Abageni baito, abalimu, na abaibori na abana mbuya more. Erieta riane George Morara Nyasinga. Bono twakire mbuya mono ase amaya akorekanire maega, twatebire ng'a mbuya mono buna abaibori. Egento kende twagochi gokwana, kerasi nkera namase koigwa ng'a abanto bonsi ero mbara Nkagete ng'a nonye ebirasi baragachire chisukuru chinde goeta, ekerasi buna eke onye eserekari etatokonya, anga ntobwati kerasi ekio gia level 9. Igo bono, togosaba iga, gose are gwancha ase CDF eria ekorarwa nero, atoroseri kirasi kera iga abana bagotara ekebe kabisa. Igo naki eki tware gosaba, abanto baito, erinde toroseriwe ekerasi ekio, gose onye bakonyara naende abagotomenta ekerasi kende, enyomba buna eye nabo tomentete amabati aya, chimata aria moroche taraera, naende nabo agotomenta, ekiagera esukuru moroche mwanyeimokirie mwanyetebirie na engiya ere, bono esukuru ebaente erorekane.
Gwancha abana aba rorio nonye na obosi bwa Nyasaye naye togokora ki? Togwanchwa. Inche ntaete koiraneria oyo ominto Julius ng'a mbuya mono oteidani mbuya mono ase eng'encho y'obuya na amabera ari Nyasaye abaire mokonya abana aba. Ng'a ebibilia egoteba ng'a naki abanto abamo naki ere buya na okogokia okonene eyio Saburi 133 egoteba naki ere buya ekero abanto abamo bamenyete amo bakorete ki? Baigwanaine. Gaki we appreciate. Inche nkorachanda ase abana aba na nkoranyora bare noe mpara buna kerese moroche iga iga ning'anchete, yani this ministry, yani nabe barimo buna abeire mwanche buna akorete ki? Buna are igo mwarora omong'ina onde nacha omogambi otaka kogenda achi komosemi, lakini narika mapema naenda nakora ki? Nakwana nere ong'a understand okora ki? Ogenda. Ekero okomwancha buna are igo nonye na ogogoaka tagogoaka, lakini omwarasi gose ochi komotogonyera nere akoimokia egento akore ki? Agwake. Igo tiga tobanche buna bare igo. Omobisa ntaete kogotebia, this is a great job that you have done to our school. Tari bonsi baranche baiche chingaki ase chingaki buna ogocha iga nkorache ore gwatirimboka aria na amagoro nagokwani. Bono abana aba iga bagocha ekare kwabanyorire bare enchara keria obwate egeke kore ki? Bae tiga kobarina ekare kwabaire na Nyasaye iga agokora ki? Iga agokomentera. Abarimu baito mbuya mono ase emeremo emiya mogokora. Nkorachanda aria Julius mbuya mono ase eng'encho mwakorire emeremo emiya. Omwana nare agesori okorokwa Nehemiah agasira agasoa egetanda nyaro iga aria magega. Obarimu bakamorigite holiday akagenda naende echo agachia agesiekerera. Abarimu baria emeremo bagokora na emiya agesiekerera echo abarimu bakare komorigi bagatoma omosani obo aiche aende amokwanere rigere akore ki? Aiche. Bono ekare torakore igo Nyasaye nagakore ki? Natokonye. Intwe nkorwa matutu na ekanisa ya Ngasa ntobwate present twaretera abana aba ntobanchete ntwabaretere present noyo minto Doris Inchu. This is our ministry. Bonsi banchire ase obosi bwaki bwa Nyasaye.
Nonya na oyoria otari gokwana otari ng'encho ende, omwana oria ekero omwana omoibori obwate omwana oyo, iga agokorigereria eng'encho ogokwana. Nobete, nogogete ng'aki okomohandle. Igo tiga tosike abana aba tobasibi tobae endagera eye ere endonge. Naende onde bwensi okonyora omwana ekabira oywo, mosike naende mwanche. That's na naki twateba ng'a tiga torente obotuma obo bake igo rende, abana aba bache baiyekerwe, naende ntoche torigie endagera ende torente nonye na amatoke. Mbuya mono.
Mbuya mono tenena bono twando.
To university na wengine wamemaliza, hata wengine wamekuja kufanya teaching practice kwa hiyo shule yetu. Sio ni shule? Kwa hivyo nahimiza wazazi wote, tafadhali, as we are preparing for CPC the next year, watoto wote wasichana wakuje hapo chini. Hapo tuko na modern science lab, computer lab, tumeanza kufundisha computer na donor ametusaidia something small, tutakuwa na computer classes. Hiyo ndio CPC inahitaji, na home science iko na STEM yote iko, so all subjects zitakuwa available. Nisiongee mengi, unajua mimi ni mwalimu wa history, nitaongea mpaka asubuhi. Walimu wetu wa special, thank you for the work you are doing. I'm amazed. Kuna kijana mmoja hapa aliniambia atakuja huko chini kuombea Wasichana wa Onsando, yule kijana ako wapi? Ukuje kesho saa 1 tuimbe na tuombe na wasichana. Abaibori bari motigeta abana nka ng'a mbari korora mbari koimoka bono babisetie oborangeti ukababeka nyomba. Please stop it. Hii government ya Kenya inapenda kila mtu, na hao watoto disability, actually of late hata tuongee juu ya disability, we are talking about possibility. Hao watoto wataweza wakakuwa anything in this country and they are given the first priority, ikuwe ni mambo ya kusoma wakienda juu, ikiwa ni mambo ya employment, ikiwa ni mambo ya university, hata serikali inawalipia fee. Kwa hivyo usiwache mtoto wako nyumbani kukaa huko. Kabla sijamaliza, niko na mwalimu wangu hapa, Madam Margaret, please, as I finish, please can you come forward? Mimi kwa majina ni Melen Nyaboe Kennedy, Principal Onsando Girls. Na huyu madam wakati nilikuwa naingia Onsando ndiye alikuwa anatoka, and she has done a lot for this community, for the church, for our schools and everything. She's a role model. I love her, I cherish her. Madam, may God bless you as you give your short speech.
Thank you. Wazazi hamjambo, watoto hebu niwaone, wale wadogo, high five. Okay, asante sana for this ribaga mwang'eire nkwane. And I'm just going to say something in English, as you said, my brother Julius, for those people abroad. First of all, I also want to thank God for this wonderful day He has given us. This is the day He has given us. Na ninataka kumshukuru kwa sababu kuna watoto wanakumbuka nyumbani. Wakikumbuka nyumbani wanaenda shule wanakumbuka. Wanaenda makanisani wanakumbuka makanisani. Mmoja wao ndio Dan. Situpiga makofi tena. Tumwambie Mungu ni asante sana. Me, I came into this area in 2008. Nilikuwa nafundisha colleges all my life. Tulikuwa tunafunza wale walimu wanakuja. I'll be one of the donors for that washroom. I'm going to try and support in keeping it clean. Ile sabuni mnataka itaingia. Alafu na matunda kidogo kidogo sitakuja. And then I'm a home science teacher. I was telling my teacher here that tutashona vitambaa, nitakuja nichingize ndani. Ingawa I have retired.
Motenga mbuya mono, enkoro eria abwate, Nyasaye ayemekie ebe enene mono. Teri boigo? Abande onye nabo bakorete egento eke, anga amakondo borabwo engima Kenya engima etomanyete ng'ete giakorire ki? Giakorirwe. It's been done around our community, very privately, very silently, but with a very great heart. Akuna abanto bokong'u mono. Mote mbuya mono, ere na abasani baye, nonde bwensi, oria obegete okoboko ime. Kana kwana about giving back to the community, Principal Julius nakwana egento eke sana. Igantore blessed, abanto abange sana tore ekenyoro eke. Nyasaye mekenene, borabwo engima. Kera omonto arabe ekasi nini ase ntonya ng'a twachire are. Sometimes rimo, e pastor, omogakonda agacha, onye gotenga tokore omochango. Nkamotebi ng'a I wish, otebie abagisangi baria bane. Eh? Your sons, your daughters. Tochame turaru buya mono kobwang'o. Aye, eh? Oroche oracha bwori iga, eh? Otebie omong'ina atebie abanto bori ng'a karue chibesa. Mbakore chinyinge kobua omong'ina ararue. Igo ng'a intwe tweka, bari twa benefit from this soil, bari twa benefit korwa ase omokia oria bwa abaibori, na intwe tore the importance of giving back here. Ogocha kwana rero, nacha buna Mheshimiwa Patrick Osero. Kaka nkorokwa, nimaete abanto bamekena momaete mwang'akire chikura nkaba omokansara ine ekenyoro eke, igo momaete sana. Momanyeti? Bono ase eng'encho ya obuya boria mwang'ete riria chikura, naende momaete ng'a nakabeire ororo, No mheshimiwa.
Ng'ina bari bakorung'a nabwo aba women rep bagochi gocha bono bari barororo nabwo ngochi goikera na barabwo mbatebe ng'a ntobwate special needs batakeire eke na eke na eke ase esukuru eye mbobe nakwana ntokogenderera na amagenderero aywo. Omwesimiwa Osero na omonto omongwana naende totaete tomotebi ng'a mbuya mono omwesimiwa Osero ase okoira esukuru eye namba eyemo. Ekento togotebeira igo esukuru eye mana naende ekerasi eke manager bono ngegochi gotoa rieta bono tiga toke togiaka ekile iga togende torigie egesamwera togetaetire naintwe nari tokonyora ase togwetera gose bono tingokiri nainwe mbwate tiga tobwaterane nainwe ande omwesimiwa Osero nkomotore na abande na abande ekenyoro eke mpaka toche toike bono ase togochi kogetangasa naki nonye abana aba timaeti gose mbabwate eboarding school iga bare gotwara eboarding school otwarenge korora ng'a naki togokora ki tokonye gwendereria mpaka to make sure chindagera na echinyinge chire eskimu iga mbakorara nchara gose bono mware korasabe egento eki keraba. Na baria batware ase bagocha bakomenya iga iga ime riko omoibori akona gosoka nere onya korengeri ng'a omwana oria one tindamenya kogochi komoikoru iga aria moiki nyomba embura yonsi na enyinge momaete Gusii. Mbuya mono tinkwana amange seseniwa.
Heart. Mtu akiona umeteseka hivi mpaka analia. Nafikiri watu kama hao ni wachache sana ama namna gani? I met to understand when he met a feast here, alipochukuliwa round round, aliona the state of the washrooms ya watoto. Nasikia alilia sana severally mpaka akasema I must do something, and that's what we are celebrating today. Mi ningewaomba kwamba on behalf of the government kupitia kwako, now that Mekenene is already somewhere in a map, we want to make it a big institution. Already we have a secondary being led by our madam, tuko na special school, tuko na primary. Sijui kama hii mnasema mtengeneze special center. Kuna watoto hapa nje, wengine ni walemavu, kuna wengine wako deaf na blind. Nafikiri shule yenye inaoffer hizo services ya blind and deaf iko Thika. Why can't you maybe make it an effort? You bring it here so that ya watoto wetu wako hapo nje at least nao wapate hivyo hivyo. Jambo la mwisho, we have attended the induction seminar. We are constituting board members. There is something maybe I want to tell you, maybe you didn't know. When we were constituting the board members ya Mekenene, tulikaa kwa ofisi huko, tukasema let us make a pilot case, tuchague watu fulani tuone how they can perform, and you can see what they are able to do. Maybe this time when you are going to constitute them, you rely on us, because sisi ndio tunajua ni nani kwa kijiji. We know watu wa siasa ni akina nani. Na kuna wengine hapa hata wakati uliambiwa wasimame, there are people who are shy but they can perform. So this time we want to give you the best in the whole region. We have tried in Mekenene and it's worked out. Why not try elsewhere? Because kuna wengine at this time wanaenda kuleta siasa kwamba nataka mtu wangu aingie hapo. We shall prevent that. Na ya mwisho kabisa, sometimes when we have special people in our community, it is good time to appreciate them. You know, God has enabled us differently. Ile uwezo ambaye Mungu amekupa ni Mungu amekubali ukawa na hiyo uwezo. Kwa hivyo nafikiri walituambia pale kwamba if you see somebody has got the potential, hata kama yuko karibu hapa, mweke kwa board. You see what Dan has been able to do here. There are thousands of men here in Mekenene, they couldn't do anything. I think watu kama hao tukipata mmoja atupresent hapa, schools will grow. Otherwise, I want to wish you the best and nataka kuhakikishia kwamba tuko na nyinyi kwa kila jambo. Wakati tuliingia kazi hapa, shida ilikuwa hapa ni discipline. Discipline ya watoto ilikuwa mbaya. Kuna watoto hapo walikuwa na kunywa pombe na kuna wazazi hapa hata walikuwa hana haja na nini na masomo. Nafikiri hata sisi mngepiga makofi, tumekufukuzana nao kabisa. Pombe tumetoa hapa, hii kioski ilikuwa inauza pombe, nafikiri hakuna hapa. Mwalimu, I think you can bear as witness. Hata mzazi akileta fujo hapa, sisi ni wale tunaitwa leta fujo uone, si ndio?
Ukipata kuna mzazi analeta kichwa, tuma kwetu. Nafikiri we have solved several cases na tunataka kuambia tutasaidia nyinyi. Na la mwisho kabisa, I have seen Mekenene community exhibiting exceptional unity. Hii ndio shule ya kwanza nimeona wazazi wameshikana na walimu pamoja na wazazi hata na wanafunzi. Kuna shule zingine ukienda huko nakuta wazazi wanatembea barabara yao, kamati barabara yao, walimu barabara yao. Kuweka walimu mpaka wapendane kiasi wanapendana. Kuna hivi majuzi mahali sijui walitembelea nani, nami nikajikuta hapo ndani. I was worried. Walimu wote wanakuja kusalimia mwanachama. Mekana yugurugofa ayaswa. Na Mungu awasaidie. Thank you so much.
Anajua kushona nguo, anajua kupika chakula vizuri, anajua kutengeneza kiti. Sasa kutoka hapo sasa mtoto amekuwa empowered. Akienda nje mtoto anajua vile anakaa. Kwa hivyo ndio tunasema in Borabu we don't have a special school. If possible, this is the special unit which is well established. Hii kwa zote hii ndio iko well established. If possible, you can improve it to be a school, itasaidia Borabu. For example now kuna mtoto mwingine ako hapa Kijauri town, ako na CP, yani atembei. Unajua hata saa hii asubuhi mzazi alinipigia akaniambia kwa vile hatuna shule hapa karibu, sasa nimepeleka Kisumu Joy Town kwa sababu hatuna shule hapa. Lakini tukiwa na shule, unajua watu watasoma tu hapa na tutakuwa na walimu wengi kwa sababu the human resource was here. We request, alafu we shall have many teachers. Sasa walimu wenzangu wale ambao wanaendelea, we thank you for the work you are doing. God will bless you. Unajua hii kazi, unajua unaleta mtoto shule, ajui kwenda choo, anasaidiwa na walimu, wengine hawajui kula, wanasaidiwa. Si unaona hii ni talent kweli kwa hawa walimu. Wengine wakiangalia tu kuna mashule unaona tu mtoto ameharibu nguo hata atembei, unaambia watoto wa special waende kwa walimu wao. Unajua mnafanya kazi nzuri, na unajua hii kazi tunafanya, Mungu kuna siku tunalipwa. Mungu wako, si ndivyo? Sasa wazazi, sisi tunaomba tu, mimi na huyu ofisa huyu tutaenda kwa huyu sub county vile alisema, through the bomb chair, the head teacher, tutaona kama hii shule itakuwa shule. Sasa watoto wanatoka mbali wakuja hapa. It will be a boarding school. It's possible. Kwa hivyo wazazi, board members, please mtusaidie tu ikuwe shule, ndio tutoe watoto wengine watoke Kerito, watoke ikiwa boarding, unajua watoto watatoka wakuje kukaa ndani. Na wakikaa ndani watakuwa sawa. Si hata kuna wengine saa hii vile tunakaa hapa, si wengine wanatoka Keroka. Yes. Mzazi anahangaika kutafuta transport kila siku, mtoto afika hapa. Kama mtoto atafika nyumbani anakuwa na wasiwasi. Lakini Mungu akitusaidia ikue shule, unajua watoto watakaa ndani, watalindwa na mtoto mzazi hatakuwa na shida. Sasa tunashukuru head teacher kwa kazi nzuri unaendelea kufanya hii shule. It's a comprehensive school and still it will be a big school through the leadership. I have so request because some chiefs mkienda kuchagua hivi wazazi, I request that you maintain the chair because he is informed. He is informed. I request because he is informed. Through him, I know I will achieve my objective. Kwa hivyo walimu wangu nawashukuru kwa kazi nzuri, na wazazi tuendelee kusaidia walimu. Unajua sub county director alisema, unajua hii ni biashara yako umeweka hapa. Biashara yako unakuja kwa mwalimu unauliza mtoto wangu anafanyaje? Anafanya vizuri kwa shule au unakaa tu nyumbani? Jua mtoto vile anaendelea, jua amejua nini, huyu kwa nini anafanya vibaya kwa hesabu. Hii ni biashara yako kama mzazi, you monitor your business vile mkubwa alisema. Kwa hivyo mimi naomba tu through Msabo tutakuwa pamoja, tuende kwa sub county director na Mungu atusaidie through the head teacher na chairman huyu akikuwa retained, tulete shule hapa na our donors najua wataendelea kutusaidia. Nashukuru na Mungu awabariki. Asante.
School.
So in the next 2 weeks, Mr. Head Teacher, you are going to receive a newly posted teacher, a brand new teacher, fresh from the Teacher Service Commission. Recently, I also posted one here. Madam, can you stand up? I gave you one chess teacher. Ako wapi? Yeah. Salute the multitudes. She's a science teacher. Physics, mathematics. She will be teaching our chess learners. Na kuna walimu wengine tunatafuta. Kuna through the office of the CDF. Kuna walimu wengine tunatafuta na through Nyamira tukipata tutapea Mekenene mmoja wa junior schools ndio wakwe wanne. We are hoping for some coming before the end of this term. So hadi kufikia hapo tumefurahi sana. On behalf of the Education Office, I hereby give all the accolades to the donor sponsoring a special project for our disabled learners, a project for posterity. Please, congratulations. On behalf of Education Office, I hereby salute the Board of Management, Mekenene Primary School, through the leadership of our chairperson and the secretary to the board, the head teacher. You have done us proud, and we feel proud to be associated with you. We promise to stay put and make sure that this is a model school. Hatutaki kuongea tu. Director tutamsukuma. Huyo director wa education mwenye aliongea hapa asubuhi akaenda is the one through the County Education Board who will pass that we have Mekenene Special School and the only special school in the sub-county. And we want to make it a reality. So when next time we come here, we come to celebrate and open Mekenene Special School. Hadi kufikia hapo, ningependa kupea chairperson wa shule apeane vote of thanks before we pray and drink.
Ijapokuwa sasa wamechoka, ukiwaangalia wamechoka, na wakiona maji kitu kama kule wanaangalia sana kuliko binadamu mwingine. Tungependa kushukuru sana, tungewaita watoto wale waje wote, wale special needs learners wote wache mbele tupige picha
Kuja mchukuliwe picha ndio donor aone. Wale watoto wote
na wazazi wao na wazazi njo alimotuwae gwe zawadi hiyo nimeteteria America ye negende na hiyo atakueleza vile utatumia. Hebu amueleze vile atatumia.
Hii ni ya kuweka maziwa, maziwa mala igande ndani. Kuna mti fulani unachoma alafu
inakuwa mrusiki.
unakuwa
Na
Rara kabisa.